Ukosefu wa ajira umekuwa donda sugu miongoni mwa vijana humu nchini. Ila vijana na kina mama katika eneo la Kaseve katika kaunti ya Machakos wamechukua biashara ya kuchimba na kuuza mawe ya mapambo kama njia ya kujipatia kipato. Amos Mumo, ambaye ni mmoja wa vijana wanaofanya biashara hiyo, alieleza jinsi wanavyofanya biashara hiyo.
Hapa tunafanyanga biashara ya mawe, tunauzanga mawe. Huku kwetu mawe ni kama dhahabu, lakini hiyo mawe tunatoa mbali sana. Kama hii ya white tunachimba kutoka chini ikiwa coated na layer ingine juu, alafu tunaipasuanisha katikati, tunatoa sasa hiyo mali ya white. Hii quartzite hii yenye iko na white ndani ndio hot cake, na hizi slabs, hizi mazeras kubwa kubwa, hizi ndio hot cake. Hapo huwezi kuwa na approximate amount. Customer anaweza kuja anataka ndoo kadhaa, mwingine anaweza kuja anataka lori ya slab 15,000, mwingine anaweza kuja anataka ndoo kama 50 na moja na 350. Hivyo tu, yani huwezi, inategemea na yule customer mwenye atakuja na ile quantity anataka. Sasa hapo unaweza tafuta pesa ya mboga, school fees.
Anaeleza baadhi ya zana anazotumia katika upasuaji wa mawe hayo, changamoto anazopitia katika biashara hiyo kama kuumia akisafirisha mawe kutoka mahali wanakozichimba hadi barabarani.
Tunatumia ile jembe inaitangwa matok na nyundo ile inaitwa kiwa, hata kuna ile nyundo ingine ya kilo 10, kilo 8. Nyundo kupasua hizi mawe si mchezo. Nataka vifaa kubwa kubwa, hizo manyundo, matok zile sharp, hata jembe, nyundo zile ndogo ndogo, different sizes zinapimwa. Hizo nyundo zinapimwa kulingana na kgs. Kuna ya kilo 2, kuna ya kilo 4, kuna ile kubwa kabisa ya kupasua hizi mazeras. Unaweza lipa watu wabebe wale, inabebangwa na watu. Kama ile mawe kubwa hivyo ni mtu aliekelewa akakuja nayo. Hata mimi naekele yangu, uone hapa niko na alama ya kufinywa na mawe nikiwa nimeekelewa jiwe kubwa na nafikisha tu.
Amos alitoa wito kwa vijana wabunifu na kutumia rasilimali zilizo karibu nao kujipatia kipato. Pia alitoa wito kwa serikali wasaidie na zana za kufanya kazi hiyo.
Kwa wale watu wanasema hakuna kazi, nilikuwa nasema kazi iko tu hapo karibu na wewe. Ile kitu naweza omba hao watu wapate, Mungu awasaidie, awafungue akili, waweze kuona ile kazi imewazunguka. Nilikuwa naomba serikali atusaidie tupate njia rahisi ya kuchimba hizi mawe huko chini, maana ziko chini sana, na ili kuchimba tulikuwa tunahitaji vifaa za kuchimba ili kazi irahisike, na serikali itusaidie upande ya maji, juu maji ikiwa mingi unapata tutaweza kuchimba vizuri. Kuchukua mali ya wenyewe, madawa ya kulevya, hiyo itasaidia. Hata Biblia imesema lazima tufanye kazi. Mungu mwenyewe amesema lazima tufanye kazi, atabariki kazi ya mikono yetu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.